Kuna watoto wengi kwa children's homes ambao wametupwa, wameokotwa mahali wakakuwa rescued, wakawekwa kwa children's home, wanakaa sele, wanatafutiwa wazazi wao, nani aliyefanya makosa hii ya kuwatupa. Mzazi asipopatikana ama familia isipopatikana, mtoto sasa anakuwa committed na koti, kisha anakuwa freed for adoption kama paperwork yote ipo. Lakini pia wazazi watapitia vetting kubwa sana, waangaliliwe hao ni nani, nyumba zao ziangaliliwe, wanafanya kazi gani, mabarua zinaitishwa, documents mingi, wanaenda medical, wanachukua police clearance certificate. Kama wanakuwa approved kama wazazi, sasa wanaweza wekwa na mtoto, alafu wafanye koti, process ya koti. Na kuna watu wengi wanakuja kuangalia bado, hata after mtoto ameshaletwa, hata watu wa government wanaangalia kama mtoto yuko sawa na wanaandika report kotini.